Yeah.
Nao pia wana mfumo wa kuitumia damu wakashinda adui zao ambao ni wewe mtu wa nuru. Ndio maana kwa habari ya bwana mmoja ambaye alikuwa ni mfalme wa Moabu, alitoa mwanaye wa kuteketezwa, wa kuzaa, akamtoa sadaka ya kuteketezwa, alimwaga damu, akamshinda Israeli. Israeli na Mungu, lakini ameshindwa kwa sababu kuna damu. Kwa hiyo damu inaweza kuondoa, inaweza kuondoa mafarakano, inaweza kuondoa kansa, inaweza kuondoa ukimwi, inaweza kuondoa magonjwa sugu yasiyoponyeka, inaweza kuondoa damu ya Yesu.
Amen.
Wakati natafakari kwa habari ya damu ya Yesu, natafakari kwa habari ya jina la Yesu, natafakari kwa habari ya neno la Mungu, natafakari kwa habari ya nguvu za Roho Mtakatifu, kikaja kitu kwenye akili yangu, kikaja kitu kama swali: kwa nini leo sisi wachungaji, mitume, manabii, wainjilisti tumehama kuwafundisha watu misingi? Tumetumia maji kuwaaminisha, tumetumia chumvi kuwaaminisha wafuasi wetu. Ikanipa shida, nikanamuuliza Roho Mtakatifu, halafu majibu yakaja tofauti nilivyotegemea. Roho Mtakatifu akaniambia hivi, kutumia maji sio tatizo, kutumia chumvi sio tatizo, kwa sababu kuna watu kwenye Biblia manabii walitumia, sio tatizo. Ila tatizo ni pale, sikiliza mfano, ni pale ambapo imewekwa baskeli, imewekwa pikipiki, limewekwa gari, halafu imewekwa ndege, aeroplane, halafu wewe unataka kusafiri kwenda Marekani, utaonekani chizi, unachukua baskeli. Ila baskeli kifaa cha usafiri, ila kinakupeleka wapi? Kina kikomo, si ndio? Bodaboda inatumia engine, inatumia fuel, lakini pia ina kikomo. Gari pia nalo lina kikomo. Kuna mahala hutahitaji kutumia gari kwa sababu gari haifiki. Hakuna mtu anayetaka kwenda Marekani leo akatumia gari. Hapo katikati kuna sehemu ambayo ni ya bahari, hamna njia, unapita? Mchungaji, mimi nitapita na gari, nitapita, lakini ikifika kwenye kivuko nitapanda kwenye meli. Wewe ni chizi. Utatumia gharama nyingi sana na utachelewa kufika. Ndivyo watu walivyochelewa kufika. Ishi sio mafuta, ila unachelewa. Tumepewa damu yenyewe, damu haikuwepo wakati wanatumia hayo, waliokuwa wanatumia haikuwepo damu. Hata wakati Yesu mwenyewe anatema mate, anatengeneza tope, haikuwepo damu yake. Lakini baada ya kuondoka iko damu ya mwanakondoo. Huwa nitumie mate, huwa nitumie chumvi, wakati iko damu ya mwanakondoo naweza kuitumia nikapushi, alafu yasiyopushika yakaenda.
Amen.
Wewe usitumie damu ya mwanakondoo, nibaki tu nitumie maji. Uvivu, watu ni wavivu, hawataki, wataka vitu vya kufikirika. Nikaanza kumuelewa Roho Mtakatifu, nikasema kuanzia leo sina ugomvi na mtu anayetumia chumvi wala mafuta, ila tu nitakuwa na enjoy.
Amen.
Ameamua kwenda Marekani na baskeli,
Amen.
ameamua kwenda Mwanza na baskeli.
Eh.
Kwa hiyo akiota nani, akiota majipu atajua mwenyewe, akifika baada ya miezi mitatu atajua mwenyewe.
Vyombo.
Lakini mimi naangalia kama nina uwezo mfukoni na ipo kuna helikopta hapo au kuna ndege hapo, nakata naenda, ila ni gharama. Watu hawako tayari kulipa gharama. Ukitaka kwenda Mwanza ndani ya dakika 45 ufike, lazima ikutoke 400,000 au 300,000.
Gharama.
Sasa na wewe mkono wako wabilika, inabidi upande train wiki nzima. Huo ni nini?
Ogopa gharama.
Umeogopa nini?
Gharama.
Utafika Mwanza. Lakini aliyetumia ndege amefika, amerudi, amefika, amerudi, amefika, amerudi. Kama yuko kuna jambo la kufanya amesort out, ameshamaliza. Wewe wiki moja. Alafu mbaya zaidi unaweza hiyo nani ikaharibika njiani, mkakaa wiki mbili, au umeme ukakata, alafu mkakaa wiki za kutosha, alafu mwenzako ameshaenda amesharudi. Unang'ana tuna chumvi yako pale. Chumvi. Unatumia analog wakati kuna digital. Sio vitu vibaya, ila vinakufikisha. Shida zinatofautiana. Kuna shida ambayo ndio maana Yesu kuna kipofu aliweka mikono akapona. Kuna kipofu alipaka tope akapaka macho. Ni kulingana aina ya shida alionayo mtu. Je, aina yako ya shida inatoka au inatibiwa kwa chumvi, kwa mafuta, au kuna kitu kingine? Tusifanye tu kama desturi, kama utamaduni. Hawakuwa wanafanya kama utamaduni, walikuwa wanamuuliza Roho Bwana. Anasema okay, nipeni chombo kipya, tieni chumvi ndani yake. Ana maelekezo na yanaenda anafanya kazi. Ye, we aliuliza. Sasa kama aliuliza, mbona nyinyi wote kuanzia mwaka wa kwanza na mwaka wa tatu wote mnatumia chumvi tu? Kila anayekuja chumvi, maji, chumvi, maji. Nini hiki? Sasa nyie tatizo lenu tu ni moja. Jibu ni kwamba uvivu wa kufikiri. Hatuko tayari kulipa gharama. Kwa hiyo damu ya Yesu ina uwezo wa kuondoa. Imo nguvu ndani ya damu ya Yesu.
Amen.
Sio tu kusamehe dhambi, lakini kuondoa magonjwa. Sio tu kuondoa magonjwa, lakini ina uwezo wa kukutoa utumwani. Na ndio maana Musa akaambiwa na Mungu, ili mtoke hapa, sio ishara, lazima achinjwe mwanakondoo. Damu inahitajika, damu.
Amen.
Damu iliwafanya waondoke. Kuna kitu ukikijua, damu ya Yesu inaweza kumfanya mtu yeyote aondoke kwenye shida alionayo, kwenye tabu alionayo, kwenye ugonjwa alionao.
Amen. Amen.
Na ndio maana sisi tunaamini kwa habari ya damu ya Yesu, hatuamini kwa habari ya kitu kingine kama kipo cha ziada, lakini damu ya Yesu ndio msingi ina kumfanya asiyeona akaona, asiyetembea akatembea, asiyezaa akazaa, aliyefungwa akafunguliwa.
Amen. Amen.
Kwa lazima damu ya Yesu. Kwa tunapokeaje uponyaji wetu sasa? Lazima tuiamini damu ya Yesu.
Amen.
Na unaanza kabisa pale kwa damu ya mwanakondoo, ninawagharikisha adui zangu waliokuja ili kunikandamiza, ninawagharikisha. Damu ya Yesu kwenye ulimwengu wa roho inafanya spidi, ina spidi kuliko chumvi, ina spidi kuliko mafuta, ina spidi kuliko sabuni ulionunua au uliopewa, ina spidi kuliko udongo wa Nazareti, ina spidi kuliko maji ya kwenye mto, kwa kwenye mwamba sio wa gumegume, yenyewe ina spidi kwa sababu ni jambo la kiroho. Hebu sema kwa jina la Yesu, ninaamuru leo kwa damu ya mwanakondoo magonjwa yakakauke katika jina la Yesu, maana umesema utaondoa ugonjwa wote. Leo natumia damu ya Yesu iondoe kila ugonjwa, maumivu ya mgongo, maumivu ya shingo yaondolewe leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Achia leo kwa damu ya Yesu waliokuja kunidhoofisha, waliokuja kunitesa, na washinda leo kwa damu ya mwanakondoo. Ninawashinda leo kwa damu ya mwanakondoo. Hebu sema kwa damu ya Yesu, ninawashinda adui zangu wote kwa damu ya mwanakondoo. Funika macho yako, sema kwa damu ya mwanakondoo ninawashinda walioletea matatizo, walioletea magonjwa, ninawashinda kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu anza kulishinda lile jambo, anza kutamka nashinda, afu litamka hilo jambo ukitamka damu ya Yesu. Hebu ukiwa umekaa vile vile, usimame, kaa vile vile, hebu anza kushinda sasa. Ninashinda waliokuja kwa njia moja katika jina la Yesu, walionizuia njia yangu ninawashinda kwa damu ya mwanakondoo. Waliokuja na mauti ninawashinda kwa damu ya mwanakondoo, maana damu ni uhai, damu ni uhai, damu ni uhai. Na mimi naachilia uhai, naachilia uhai kwenye mauti, naachilia uhai kwenye eneo ambalo limewekewa ugonjwa, nawekea uhai katika jina la Yesu. Damu ni uhai, damu ni uhai. Naachia uhai kwenye mifupa, naachia uhai kwenye Mwili, naachia uhai kwenye figo, naachia uhai kwenye ini, kwenye uti wa mgongo, naachia uhai, pumzi ya uhai, pumzi ya uhai, uhai kama damu katika jina la Yesu. Nashinda mizimu kwa damu ya mwanakondoo, nashinda mapepo kwa damu ya mwanakondoo, ninawashinda kwa damu ya mwanakondoo. Hebu sema amen. Sema kwa damu ya Yesu, sema kwa damu ya Yesu. Ninawashinda sasa hivi wale waliojipanga kunitesa, kunionea, sema nawashinda, maana imeandikwa, msile nyama na damu, maana uhai wa mwili u katika hiyo damu. Ninaamuru uhai wangu ulioondolewa kwa kuchanjwa chale, ninaamuru uhai wangu ulioondolewa kwa kuchanjwa chale kwa jina la Yesu. Uhai wa mwili wangu ulioondolewa kimazingara, sema leo damu ya Yesu inirejeshe uhai wangu, uhai kwenye mifupa, uhai kwenye akili, uhai kwenye kila eneo, kwa jina la Yesu. Ninaondoa wale wote waliojileta wakanishikilia, leo nawaondoa kwa damu ya Yesu. Naondoa vifungo kwa damu ya Yesu. Naondoa vifungo kwa damu ya Yesu. Naondoa vifungo kwa damu ya Yesu. Kila pepo mchafu aliyekuja kunitesa kwa jina la Yesu, leo achia kwa jina la Yesu, maana imeandikwa, fedha na dhahabu hatuna, ila tulicho nacho ndicho tukupacho kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende.
Fedha na dhahabu hatuna, ila tulicho nacho ndicho tukupacho. Kristo Simama uende.
Ninaamuru leo kwa jina la Yesu, na ile nguvu iliyo ndani ya jina la Yesu inifanye mimi niliyobaki kwenye eneo lile la utumwa miaka yote, leo nitasimama.
Naamuru leo
Leo nasimama kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Nasimama leo, nasimama leo, nasimama leo kwa jina la Yesu. Walionikamata, walionishikilia, pepo wachafu, achia leo, achia leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninalaani nguvu za giza kwa damu ya Yesu, ziparalyze kwa jina la Yesu. Na leo nipokee afya, nipokee uzima kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaamuru nguvu ya uponyaji iliyo ndani yangu iachiliwe sasa kwa jina la Yesu. Ile nguvu ya kuponya magonjwa iliyo ndani ya Roho Mtakatifu iachiliwe sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Magonjwa yaliyoshikilia